Mjumbe. Mjumbe.
Karibu.
Asante.
Karibu. Oh, Msafiri. Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia.
Karibu.
Ah, sisingii ndani, na haraka nasema nataka niwahi.
Msafiri. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Na kuomba hizi habari usizifike kwa mtu yoyote yule, na usimwambie mtu yoyote yule. Ni shetani tu alinipitia.
Kwani tatizo nini? Eh? Mbona unahangaika wewe mama wewe? Yaani mume wako ameshakupatia shamba kubwa, mifugo mingi, nyumba nzuri, lakini bado unahangaika hangaika.
Ni tamaa tu za kimwili. Ila ndio maana nikakuita hapa.
Eh.
Nipo tayari kupa chochote kile unachokihitaji. Na kuanzia leo hii nakuhakikishia upo huru. Sitokubuguzi kwa jambo lolote lile. Nimekukaribisha kwenye kijiji changu hiki, utakaye utakavyo mwenyewe. Na kuomba imani tu mume wangu tu asijue. Ila kuna kitu kidogo nataka nikugaie, sawa? Nisubiri hapo hapo.
Poa.
Msafiri.
Sasa sikiliza, ni shilingi ngapi?
Hiyo ni 200,000, sawa?
Sasa laki mbili, laki mbili tu.
Nitakupa nyingine, ndio nikakwambia hivi, nakupa kidogo, nitakugaia chingine, sawa? Nitakupa. Naomba uchukue kidogo, nakuahidi.
Sikiliza basi, sikiliza mjumbe. Jifunze. Sio kwamba ni ukiwa na nafasi kubwa ndio unyanyase watu. Jifunze. Wewe kama mfano hapo juu siku ile yani.
Sawa, sawa babangu. Hayo yote ya nini babangu, nakuomba tu.
Poa, basi hela nyingine nikirudi nikute.
Sawa. Mimi nitakuja pale kwenu, sawa?
Poa.
Sawa babangu.
Nakusikia.
Kwa ile.
Ndio wache tamaa basi.
Haya. Mungu wangu. Huyu mwanaume atakuja kujua.